Uko serious kabisa, hutaki kulala?
Kwani si nimekwambia kinachonifanya mimi nisilale? Mtoto wangu hataki nilale mpaka nikujambie mdomoni.
Yaani mimi niachame mdomo wangu afu nijambie kisa mwanao anataka, si ndio?
Ndio.
Mimba zingine za kijinga, huyo sio mtoto wangu. Kwa nini nipate mateso? Bana mimi nalala, sitaki usumbufu.
Kwa mwanangu mimi asikilizi humu ndani, si ndio? Yaani kama mtoto wangu peke yangu. Sasa kama hutaki hilo chague lingine. Uende chooni ukadumbukize kichwa chako unuse. Ukitoka hapo na mimi nikunuse mtoto wangu enjoy.
Kwa mimi nikaeke mdomo wangu pale kwenye sinki.
Hapo chague moja.
Afu nirudi uje kuninusa ndo ulale. Wewe utalala tu hivyo hivyo kwa mbinde bana. Labda sio mimi dabangu ngoje njikatae.
Yaani kitu akitaka mwanangu asikilize.
Wewe lala bana, umenikataza kujifunika shuka bado unalaumu nini? Wewe vipi mbona nipaka mapoda sasa maunga sijui manini?
Yaani hapa mtoto wangu ameenjoy, huwezi amini. Eti baby.
Ah, wewe bana, hizi sio mimba, hizi dharau. Hizi nitakuja kulala siku moja nakuta hata sehemu zangu za nani ushakata ushapita nazo. Wasikiliza. Ndio shida ya kukaa na mtu mwenye mimba. Kia, mimi nakurudisha kwanza kwenu afu ukajifungue. Ukikaa saa tutakuja tuishi wote.
Lakini mtoto wako amefurahi, huwezi amini. Yaani
Sasa anafurahi vipi? Mimi umeshanichafua.
mpaka anapiga mateke, mgusa uone. Ona.
Msikiliza, nyanyuka twenzetu tukaongee na baba yako. Nyanyuka. Nyanyuka na naenda hivi hivi bila kuoga. Poa. Wewe. Vipi wewe unalala muda umeenda, amka uende kwenu bana.
Sasa hivi saa ngapi?
Si saa 1.
Jamani, sasa umechelewa kuniamsha.
Bana mimi mwenyewe usingizi umenipitia, sikia, kaoge kajiandae uende kwenu bana.
Nimekwambia niamshe saa 11, sasa mimi naendaje sasa hivi muda ushaenda.
Sasa ukioga ukiwahi sasa hivi unaenda haraka haraka.
Mimi sasa siwezi kwenda nyumbani. Yaani hapa mimi ndo nishafika, kama unanioa nioe tu. Yaani babangu alivyokuwa mkali, nirudi nyumbani saa 1. Nimelala wapi na mjibu nini?
Kwa hiyo unamaanisha mimi nikuoe? Yaani hivi hivi kabisa muuni baharia naoa.
Hapo kwanza nikwambie kitu. Dada yangu kashakuolewa hivi hivi. Alienda kwa mwanaume akachelewa kurudi, akamuua mazima. Kwani wewe ni la kupata mwanamke bure bure?
Wasikiliza nikwambie kitu. Yaani kama shida ya babako, mimi ndo Khalist Midabangulo, babako namuweza. Wewe twenzetu mimi nikaongee na babako ubaki kwenu. Maswala ya kung'ang'ania hapa nitakupiga.
Sasa kama utakwenda kuongea na babangu, wewe nenda, mimi utanikuta hapa. Ukishaenda huko unaozesha moja kwa moja, mimi utanikuta nimekupikia, nimekutandikia kitanda, kila kitu. Wewe nenda tu, mimi nenda.
Wewe nishakuona, wewe nilikushtukia toka jana. Unaleta ujuaji geto. Nikajua kabisa wewe ndo wale wadada wanaong'ang'aniaga geto. Haya, toka tangulia. Tangulia huko nikusindikize ukanawe uso uende kwenu.
Kwani ukaongee naye?
Takupiga haya, tangulia huko, shuka. Wewe shuka ushuki. Mleta dharau geto wewe. Shuka haraka.
Unashangaa nini? Ambacho kielewa hapo kitu gani? Eh? Umelalalala tu umejiachia. Yaani wewe hujui bili yoyote humu ndani, hujui kulipa umeme, hujui kulipa maji, hujui kununua chakula. Yaani kaka yako ahangaike na mimi mkewe, afu bado aje ahangaike na wewe. Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Alafu nikikwambia ninachokitaka, naogopa kaka, nataka hivi. Huyo kakako yuko hapa. Wewe mbona mtu mzima lakini hujielewi? Eh? Aya, kusoma hujui hata picha uone. Jiongeze babu, ulichokiona jiongeze.
Wewe sikiliza, wewe fanya vitu vyako vyote, fanya kalambwanda vyote. Mimi ndo Khalist Midabangulo, msimamo wangu ni ule ule, siwezi kumsaliti kaka yangu.
Utaishi kwa shida sana humu ndani. Si unanielewa? Endelea kukaa.
God have mercy upon us. Allah, Allah, Allah.
Sister. Samani, umo ndani una hata kajuisi.
Allah, Allah, Allah.
Umesikia sister? Ili gari lako sio bovu wala nini. Kuna watu wanakuloga na hawa ni majirani. Yaani kabisa kichwa changu na elimu yangu kinasema hapa inabidi umwagie mafuta ya upako uone kama ili gari haliwaki. Nipe kajuisi kwanza, nipe juisi.
Hivyo umekuja kunywa juisi au umekuja kutengeneza gari?
Sasa mimi nakwambia elimu yangu ili gari linaonekana bovu.
Maana kama sikuelewi. Alafu nyewe Mafundi mnakuwaga na hivi hivi virastarasta hivi. Mnakuwaga wezi?
Mimi nisikuchoshe sana. Mimi wala sio fundi wa gari wala nini. Niko naomba tu kama vitanda vyako feni vimelegea nikavikaze.
Afu usiniletee upumbavu. Nimepoteza hela zangu, nimekutoa huko ulipokuwa mpaka hapa uje unitengenezee gari. Alafu saa hizi unaniletea drama zako, sitaki upumbavu.
Si nataka nije tu nikuombe namba zako, mimi nataka unilee. Nilipoona gari hili nikajua nimetoboa.
Wewe ukiniangalia mimi naonekana na muonekano wa kulea au mimi naweza nikalea mtu kama wewe? Jitu zima ovyo. Mimi naweza kulea wewe?
Sasa sikiliza ndugu yangu, nipe namba yako tutaongea usiku video call.
Bibi mume wangu hapo.
Eh?
Mume wangu.
Sasa nyamaze, si tumeombana.
Mume wangu.
We vipi, mbona unaniamsha usiku nimelala?
Shemeji, chumbani kwangu kumedondoka bonge la panya kitandani. Afu mimi mwenzio na wadudu wala wala, naogopa vipi?
Asa wewe mtu mzima hivyo unaogopa panya? Eh?
Amna shemisa, nilikuwa nimekuja kuita twende pale kitandani ukanisaidie kutoa.
Nishakushtukia. Nakujua vizuri shemeji, akili zako nakujua. Sikiliza, lala huku mimi acha nikalale kule.
Ah, sasa shemu ukisema mimi nilale huku panya akija kunidondokea na huku, maana hata sijui limetoka wapi kama limetumwa.
Bwana hawezi kudondoka, acha mimi nikalale huku.
Ah, bana shemu.
Nyie vipi, mbona mmekuja wengi? Kwani hapa tunafutulisha?
Sasa baby, kwani kuna tatizo?
Tatizo lipo. Sasa wewe unakujaje na watu wengi wakati nimekuita peke yako?
Sasa mimi ulivyonipigia simu nikajua unafutalisha, ndio maana nikaamua kuja na marafiki zangu.
Na marafiki zangu, wasikiliza hapa, mshachezea time, mnaweza mkajikataa.
Shemeji, mimi sijafunga, kama unawafukuza fukuza, mimi na tukaangalie movie.
Wewe mkwa na kaba, ukaangalie movie na nani? Msichana mzima wajizalilisha, muone kule.
Shemeji, unaonekana muelewe mlote TV. So vitu vyangu. Bye.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe.
Safi. Ah, nilikuwa natandika tandika, so unajua tena nimechoka.
Sasa sikiliza bebe wangu, yani hapa leo nimekuja tufanye faster faster. Maana si unajua nimekuja tu kwa ajili hivyo tuna upili uko tufanye haraka haraka niondoke zangu. Sina hata muda wa kukaa sana.
Sasa unasikia? Nasikia kama tumbo linauma, utakuja hata kesho bana.
Tumbo linakuuma, nitakuja hata kesho kwa sababu gani? Nafasi imepatikana leo, sasa kesho ya kazi gani?
Sasa wewe ndo umefika tu tufanye, si tukakae hata sebuleni afu baadaye ndo mambo yenyewe yataendelea miondomolo.
Sasa sebuleni tukakaa tukafanya nini? Sebuleni hakuna hata la tufanye chumbani bwana. Kwani kitanda kimewekwa kwa ajili ya nini?
Basi sawa, tulia sasa. Hata nifanye hivi nikutoe. Bana vipi bana, si ukaoge nyumbani kwenu? Kwani huwezi kuondoka hivi hivi ukaja ukaenda kuoga kwenu? Umekuja ukasema una haraka, inatakiwa ufuate hizo haraka zako ukaogee kwenu bana.
Wewe vipi? Mimi nitaendaje nyumbani kwetu bila kuoga? Mimi nataka niingie chooni nikaoge.
Hata humu chooni kwani kwenu hamna choo? Humu hakuna maji, maji yamekata. Wewe nenda kwenu bana.
Hasa sikiza nikwambie, kama maji yamekata basi naomba niingie nijisaidie.
Sasa ujisaidieje? Si vyote hapo ungekuosha. Na kurequestia uwai.
Ni unanirequestia ni wai vipi? Basi naomba niingie chooni nibadilishie nguo. Kwani bwana nizuie niingie chooni?
Usiingie huku, sinki limechafuka bana.
Kia mimi naomba niingie chooni.
Baby, toka tu tushafumaniwa, toka tu tutafanyaje? Analazimisha. Kati yako wewe na wewe nani lomtuma simu?
Mimi hapa.
Asa huyu kafata nini?
Sasa tajiri, kuna ubaya gani? Mimi nimemsindikiza dada yangu hapa. Wewe umepiga simu, unahitaji simu. Tumefanya delivery kwa uaminifu. Si unajua mambo yetu Betaphone hatunaga show mbovu. Ukiagiza simu tunakufanyia delivery kwa uaminifu, kwa usalama zaidi. Ndio maana nikamsindikiza.
Asa ulikuwa unamsindikiza mtoto mdogo huyu atapotea?
Hamna tajiri, sio kama ni mtoto, ila mimi nimefanya tu, nimejitolea nimsindikize ili mzigo usije ukapotea, mambo sijui mambo kama yasije yakawa mengi, kwa usalama zaidi.
Sasa mali ikipotea, ngoja nikuulize. Mali ikipotea analipa mimi, analipa huyu? Sinalipa mimi. Ungemwacha tu akaja ipotee, mimi ningejua na ilipaje.
Hiyo sio tatizo tajiri. Wewe shida yako si ulikuwa unahitaji simu. Simu hizi hapa tumekuletea kutoka Betaphone TZ. Simu zimenyoka kabisa kama unavyoona.
Haya yote sawa. Ofisi zenu zinapatikana wapi?
Tunapatikana nyuma ya jengo la China Plaza kwenye jengo la Grey Plaza. Ukifika pale kwenye jengo la Grey Plaza Duka letu ni kubwa kwa mbele hivi, utaliona bango kubwa imeandikwa Beta Phone TZ. Namba zetu sio nazo, utatupigia tajiri.
Ah, sikiliza, nitakuja ofisini kwenu. Rudini tu, nitakuja ofisini.
Sasa kaka la nauli jamani.
Hela nauli wakati nimekwambia uje peke yako. Sasa natoaje nauli? Nimlipie mwanaume mwenzako. Nendeni mkamwombe baba. Mtapewa na baba yenu.